Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ameweza kutujalia tena kukutana ndani ya kipindi chetu cha Ijumaa Adhim, kipindi ambacho kinatuambia weledi bila shaka. Walillahi alhamdu, mnaonaga tunakuaga wawili, lakini leo Malik Mansuri amekuwa kidogo anapatwa na majambo. Walillahi alhamdu, basi tukasema ngoja tuendelee kuelekezana yale ambayo yaliyokuwa ya kheri, kwa sababu tupo katika mstari ule ule wa kuamrisha watu mema na kuwakataza yale ambayo yaliyokuwa mabaya. Ndugu yangu, nakumbuka au kama utakuwa unakumbuka, katika darsa ambazo tulizokuwa tukizisoma nyuma tulieleza Uislamu, tukaja siku miongoni katika siku tukaeleza namna gani kuna maji yanaitwa almaul mustamal, maji yaliyotumika, lakini pia tukaeleza maji yaliyokuwa yamenajisika, lakini tukaeleza maji yaliyokuwa yametaghayyar, kwa maana maji yameharibika. Leo hii ndugu yangu, nataka nikueleze kuhusiana na kitu muhimu miongoni katika vitu vilivyokuwa muhimu sana. Si kitu kingine isipokuwa ni kitu ambacho kinatokana na ngozi. Kuna ngozi ambazo leo hii zinatumika sana katika kututengenezea, ima inatengeneza mkanda au ima unatengeneza mabegi au ima unatengeneza mapochi kupitia ngozi zile. Ngozi hizi kipo kitu katika mfumo wa kisheria zinafanyiwa. Kule kufanyiwa ndio kinakuja kuzuka kitu ambacho leo hii tunatumia mimi na wewe. Miongoni mwao ima utatumia mkanda ambao ima ulikuwa una ngozi ya chui au ngozi ya tembo au ngozi ya nini na kadhalika, katika ngozi ambazo zilizokuwepo. Sasa zile kuna kitu kinaitwa dibagh, inadibaghiwa ile. Ikishadibaghiwa ile, kwa maana inabadilishwa katika mfumo wa hali ile, inaletwa katika hali nyingine ya utahara, hali ya usafi. Ikiletwa katika hali ya usafi, ndio unakuja kutengenezewa mkanda au unakuja kutengenezewa pochi au unakuja kutengenezewa handbag. Wanatuambia wataalamu wa sheria, hii ni faslun, hiki ni kipambanuzi, huu ni mlango ambao unaeleza wajuludul maita, na ngozi ya maiti, tathuru bidibaghi, inataharika kwa kudibaghiwa. Kudibaghiwa maana yake ni kuingizwa kitu kilichokuwa kingine, ima ikaingizwa sabuni iliyokuwa nzuri au ima ikatumika kemikali katika utaratibu wa sasa hivi tuliokuwa nao. Utaratibu huo wa kudibaghi katika namna hiyo, walikuwa ima wakitafuta vitu miongoni katika vitu, kwa maana ndani ya kuidibaghi hii walikuwa wanatafuta vitu specialist, kwa maana vile kemikali zile ambazo zinaua vile vimelea, vinatoa ile athari ambayo ya ile ngozi, alafu inakuja kutengenezwa katika hali ya usafi, kwa maana hali ya unadhafa. Kule kuuliwa maanake au kudibagi kwa tafsiri ya kawaida iliyokuwa ndogo ili uweze kunielewa, maana yake ni kuua kemikali, kuua vijidudu vile. Wale bakteria waliokuwa katika ile ngozi wanatakiwa watolewe. Sasa namna ya kutolewa ndio kuna kipengele katika mfumo wa sheria unaitwa kudibagi. Maana yake utachukua kemikali ambazo zile kemikali zinaenda kuwaua wale wadudu, alafu ile ngozi inasafishwa, inakuwa katika hali iliyokuwa nzuri, na ndiyo inataharika, inakuwa safi. Hizo ni ngozi zozote, hiyo ni ngozi yoyote iliyokuwa ya mfu, tofauti na ngozi hizi mbili, illa jilda alkalbi walkhinzir, isipokuwa ngozi ya mbwa pamoja na nguruwe. Kwa nini hizi zimetolewa? Hizi zimetolewa kwa sababu ni haramu kisheria. Mbwa pamoja na nguruwe ni haramu kisheria kule kufanya kitu miongoni katika kitu cha kudibaghi. Kwa maana leo hii ukitengenezwa mkanda ambao unaotokana na ngozi ya mbwa au unatokana na ngozi ya nguruwe katika mfumo wa Kiislamu, maana yake haihitajiki kutumika. Maana yake unapata kitu ambacho ni haramu miongoni katika vitu vilivyokuwa haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviharamisha hivi. Mbwa Pamoja na nguruwe. Mwenyezi Mungu ameharamisha. Kwa hata kama itafanyika tendo la kudibaghi kwa viumbe wawili hawa haitosaidia chochote, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesha haramisha, maana yake ni haramu. Lakini na ndiyo maana sasa ipo nukta muhimu miongoni katika nukta muhimu sana. Leo hii inawezekana mbwa amekuramba au inawezekana nguruwe amekuja akakupitia ile harufu yake tu ikaathiri katika nguo yako. Unatakiwa sasa usafishe ile sehemu au usafishe ile nguo yako. Unaisafishaje? Utaisafisha kwa majosho 7. Ndani ya majosho hayo 7, moja wapo katika josho utatumia kwa mchanga. Maana yake utasafisha vizuri majosho 7. Ima josho la mwanzo utakosha kwa mchanga, au josho la katikati, au josho la mwisho. Liwe ni josho moja ambalo utalikosha kupitia na mchanga kuisafisha ile sehemu au ile athari ambayo alikuwa ima ametia athari hiyo mbwa au nguruwe. Lakini pia wanatuambia tena wataalamu wa sheria, wama tawallada minhuma, na kile ambacho kitakachozalikana kwa wawili hao, kwa maana ya mbwa pamoja na nguruwe, kitakuwa ngozi yake pia hairuhusiwi, kwa maana itakuwa katika mfumo ule wa haramu, kwa maana haitoruhusiwa kudibaghiwa, haitoruhusiwa kubadilisha kuja katika mfumo ima wa pochi la mbwa au ima likawa pochi linaonasibika na ngozi ya nguruwe. Akasema au min ahadihima, au ikawa mmoja kati ya hawa. Inawezekana mbwa alikutana na mbuzi akamuingilia akazalikana mtoto, yule mtoto pia anaingia katika fungu lile lile. Lakini pia inawezekana nguruwe pia alikutana na ng'ombe, alipokutana na ng'ombe kikazalikana kile kitakachozalikana, maana yake pia hichi pia hakihitajiki, kwa sababu asili yake imetokea kule. Imetokea wapi? Imetokea kule kule kwa yule ambaye ni nani, aliyekuwa haramu katika mfumo wa sheria. Lakini pia anasema ndani ya kueleza haya, ndani ya kutufunulia hili, maana yake kujua ngozi gani ambayo inaruhusika leo kuweza kuifanyia dibaghi. Leo hii kama mtakumbuka wale wazee wa kizamani au hata yule ambaye alitembelea tembelea vijijini kidogo, atakuta pindi anapochunwa au anapochinjwa mbuzi au ng'ombe, ile ngozi yake utandikwa vizuri, utandazwa uzuri, alafu wazee wale wana dawa zao nzuri kabisa wanaiwekea katika ile ngozi, manake ndio wanaidibagi pale. Wana dawa za kiasili kweli kweli, wana miti ambayo inaondoa bakteria kwa namna kubwa sana. Na wazee hao Mwenyezi Mungu amewabariki sana, kwa sababu wana ilmu ya kujua miti. Ukijua miti ndugu yangu ina faida kubwa sana. Wanapoitandaza uzuri na kuwekea zile dawa, maana yake inakuja inanyauka na kupigwa na jua. Mwisho wa siku hiyo inatumika katika ima kutengenezea vitu kadha wa kadha, vitu ambavyo vina faida kwao, vina manufaa makubwa sana kwao, na ni jambo zuri miongoni katika mambo mazuri. Maana yake wanafanya jambo la kisheria miongoni katika jambo la kisheria ambao ni adibaghi, maana yake kudibaghi. Lakini pia anatuambia wa azmul mayita, na mfupa wa maiti, wa sha'ruha najisun illa al-adami. Anakwambia mfupa pia wa maiti, lakini pia nywele zake nazo pia ni najisi, isipokuwa mwanadamu. Isipokuwa mwanadamu. Kwa nini mwanadamu ametolewa? Na kwa nini mfupa kwa maana nao pia umekuwa haramu? Nukta miongoni katika nukta ya kuzingatia, anasema mfupa wa nani? Wa maiti. Kwa maana mfupa wa maiti nao pia ni haramu, kwa maana katika mfumo wa sheria ukiwa ni haramu katika matumizi hayo, maana yake hata zile nywele zake, kwa maana ya nywele pia nazo pia ni najis, kwa maana zinaingia katika mfumo wa najisi. Na ukisikia najisi, maana yake inamtoa mtu katika usafi, inamtoa mtu katika utahara. Ndio maana anasema kwa maana hiyo mifupa ya maiti, mifupa ya maiti nani? Mfano unaweza ukajiuliza hapo katika hili, ilikuwa tunazungumzia kwa maana ngozi ya maiti, ngozi ya maiti itataharika kwa kuidibaghi, lakini kaja kwenye kipengele kingine anatuambia kwa maana wa azmul maita, na mifupa haiwezi kudibaghiwa, mifupa haiwezi kudibaghiwa.
Tunaelewana uzuri ndugu zangu? Lakini pia nywele pia haziwezi kudibaghiwa, ndio maana zinaingia katika mfumo wa nini? Katika mfumo wa kuwa najisi. Hapa sasa zindua akili yako na ifungue uzuri akili yako. Tumeisemea ngozi, tumeizungumzia ngozi, lakini kimekuja kipengele kingine cha mfupa, lakini kikaja kipengele kingine cha nini? Cha nywele. Hivi vimeingia katika nini? Katika mlango wa najisi. Kwa maana hivi katika mlango wa najisi, sasa maana yake hivi haviruhusiki kutumika katika mfumo wa sheria. Ngozi inaruhusika kutumika katika mfumo wa sheria, isipokuwa mfupa pamoja na nywele zake hazifanya nini? Haziruhusiwi. Akasema illa al-adami, isipokuwa mwanadamu. Mwanadamu maana yake anachukua yote hayo. Mwanadamu anachukua nywele zake wala hazina shida, lakini pia mifupa yake wala haina shida, lakini pia hata jiumbile lote la mwanadamu wala halina shida. Mwanadamu sio najisi, nywele ya mwanadamu hainajisiki. Mwanadamu yoyote ni tahara, yuko msafi. Na kwa nini tunalisemea hili? Tunalisemea hili kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ndani ya Al-Qur'an Al-Karim katika Surat Al-Isra aya nambari 80, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Walaqad karramna bani Adam, hakika tumemkirimu mwanadamu, tumemtukuza mwanadamu. Mwanadamu amekirimiwa, mwanadamu ametunukiwa. Ndio maana mwanadamu ikawa sio najisi. Mwanadamu ni kiumbe miongoni katika viumbe ambao wamekirimiwa sana katika ulimwengu wa dunia, ndiyo mtukufu na ndiyo khalifa. Hawezi kuwa haramu katika mfumo wa kisheria, lakini pia hawezi kuwa najisi. Lakini pia hata ngozi ya mwanadamu, tunarudi katika kipengele sasa, ngozi ya mwanadamu haiwezi kudibaghiwa, kwa maana ngozi hii ya mwanadamu pia huwezi leo hii, kama kuna wakati fulani kuna mambo yalikuwa yanatokea, utaratibu wa watu kuwachuna watu ngozi, utaratibu ulitokea sana, mwanadamu anachunwa ngozi. Ni kitu kibaya miongoni katika vitu vibaya sana. Sheria imekataza kwa sababu mwanadamu amekirimiwa kwa namna kubwa sana, mwanadamu ametukuzwa kwa kiasi kikubwa sana, huwezi kumfanyia jambo baya miongoni katika mambo mabaya. Mnyama ngozi yake imeruhusika katika mfumo wa kisheria, kwa maana atafanyiwa dibagh, isipokuwa nguruwe pamoja na mbwa, hawa hawaruhusi katika mfumo wa sheria ya dini ya Kiislamu, lakini wengine wote wala haina shida, atafanyiwa dibaghi. Sasa hebu jiulize ndugu yangu, lakini pia hebu jifunze katika somo hili. Ikiwa mwanadamu Mwenyezi Mungu amemtukuza na akampa thamani ya namna kubwa sana na kumpa heshima kubwa sana, kwa sababu ni kiumbe ambaye hao viumbe unaona wako chini yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua kabisa mwanadamu vipo vitu vitapatikaniwa kutoka katika wanyama, kwa maana vipo vitu vya mwanadamu vitapatikaniwa kutokea katika wanyama. Mfano wake ni leo hii ngozi ilivyokuwa ina manufaa makubwa sana. Ngozi inatoa mikanda, ngozi inatoa mabegi, inatoa vitu vizuri, kwa maana vile vitu vizuri vinafanyiwa mfumo wa kudibaghiwa, vinasafishwa ile ngozi, ikishasafishwa inakuja kutengeneza mkoba ambao kila mtu anaubeba na anapendeza katika mfumo uliokuwa mzuri. Huu leo ni mlango ambao tulizungumzia utaratibu na mfumo katika sheria ya dini ya Kiislamu kupitia mwenendo ambao unaweza kufanya kitu kilichokuwa kizuri. Ni kitu ambacho ngozi leo hii ukiona ngozi hata ya chui, ile ngozi ya chui itafanyiwa dibaghi, inabadilishwa ile, inatolewa zile athari za najisi. Zikishatolewa zile, sasa inawekwa katika utahara, katika usafi. Ikishawekwa katika usafi, sasa inatumika katika kutengenezea vitu vilivyokuwa vizuri, vitu ambavyo unaruhusiwa kuingia navyo msikitini. Lakini leo hii huwezi kuingia msikitini ukiwa na pochi ambalo limefanyiwa athari miongoni katika athari ya imma nguruwe au imma mbwa. Ukiingia nao msikitini, maana yake umeingia na najisi. Lakini leo hii ukiingia na pochi ambalo lilifanyiwa dibaghi, lakini asili yake inaonekana ni ngozi ya chui, wala haina shida, kwa maana hapa kimefanyika kipengele cha kisheria. Lakini kwa mbwa pamoja na nguruwe, hawa hawafanyiwi dibaghi, hawa ni haramu mutlaq, ni haramu katika mfumo wa sheria, wameharamishwa. Hata maiti yao, hata kinachozalikana Hawa ni haramu katika mfumo wa sheria, lakini maiti nyingine wala hazina shida wala hazina mashaka. Kifanyike kipengele cha kudibaghi, kipengele cha kutumia kemikali. Leo hii wazungu wanafanya sana haya, hususan wa China. Wachina wanatumia sana kipengele hichi cha kudibaghi, yani wanakitumia sana kwa namna kubwa sana ya kuzibadilisha ngozi na kuzipeleka katika mfumo mwingine ili kutoa vitu, kutoa mali ghafi ambazo zinatumika katika maisha yetu ambayo tunaishi katika maisha ya kilimwengu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe na aniongoze mimi na wewe katika kuyasikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Kubwa miongoni katika kubwa, ndugu zanguni, hakuna jambo kubwa kama kuyafanyia kazi haya ambayo tunaelekezana. Nikwambie ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atupe taufiki, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusalim salama, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala atujalie mimi na wewe tuweze kusimamia katika mfumo uliokuwa mzuri, lakini Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuitamka shahada kipindi ambapo tutakaondoka katika ulimwengu wa dunia. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.